Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Zari the Boss Lady. Ukumbuke bana, Zari ametua kutokea nchini South Africa jana na leo bana amekuja, imebidi tupate nafasi ya kuzungumza naye kidogo na tunataka tufahamu vingi kutokea kwa Zari. Ukumbuke Zari bwana, kipindi cha kati alikuwa hayuko sawa na mumewe, lakini pia kuna baadhi ya vitu tulivyoona vikiendelea kwenye mitandao ya kijamii tukiona ameshikana mikono na msanii Diamond Platnumz. Tuko naye hapa, tutazungumza naye. Alafu pia la kukukumbusha tu, Zari bwana ametua nchini Tanzania akiwa na mumewe. Labda tunatamani kufahamu Zari, ni mara nyingi sana umekuwa ukitembelea sehemu mbalimbali ukiwa na mumeo. Hii imekaaje? Umekuja TZ lakini pia Shakib naye yupo. Kwa Shakib hana kazi yoyote, inafikia hatua una uwezo wa kufuatana naye sehemu yoyote ambayo unatamani kwenda?
Anything is possible, lakini mimi ukiangalia vizuri sana natembea na mume wangu a lot of times. He's my friend, he's my partner, he's my best friend, ananisupport kwa career zangu. Sasa nikimwambia tu, "Look, I'm coming from South Africa, naenda kwenye kazi," anambia, "Basi mke wangu nakuja kukusupport." That is how much he's there for me the whole time. So I really appreciate him.
Yeye hana kazi za kufanya mpaka
Ana kazi zake. My man is a businessman. Mimi kwani sina kazi South Africa? Sina kazi?
amini muda wote ratiba zake zinamruhusu kuja kwako.
Lazima tukitembea na mume wangu, na mimi nina kazi zangu nimeziacha, kwani sina kazi?
Okay.
Nina kazi, yuna kazi. Mume wangu kwanza anauza gari. Kazi zake watu wengi hawajui anafanya kazi gani, anauza gari.
Oh, okay.
That is what he does.
Ni trainer pia ya?
Huh?
Ni trainer pia wa gym.
No, he doesn't train. Yeye mwenyewe ana train kama mtu for physical fitness yeye, lakini sio trainer, anauza gari na zile vitu ndio rahisi kabisa kusema naweza kumwachia mtu. Sasa hivi siko South Africa, leo ni Thursday, lakini ofisi zangu zote zinafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Zari
Okay, Zari, wewe umekuwa ni mzazi mzuri sana ambaye unaruhusu watoto wako kuja sana TZ. Lakini TZ wanaishi na Zuchu. Na imekaaje watoto wako wanapokuja Tanzania? Wewe unaona kuna usahihi wowote wa watoto wako kuishi na Zuchu sasa hivi?
ya mikono ya Zuchu.
Kwanzia kabisa, I think watu wanachukuliaga eti mimi siongei na wanawake wa Diamond, naongea na Mama NJ, naongea na Zuchu. Hata kama watoto wanakuja Tanzania, simtafuti hata Baba T kumwambia, "Ah, jamani, what's happening, mko poa?" Nampigia Zuchu, namwambia, "Hey, za asubuhi, what's happening? Ah, tunaenda water park, tunafanya hivi, tunaenda swimming," because I don't see a problem. Kwanza she's a very nice girl.
Okay.
She is really a very nice girl. Na watoto wangu wakikua huku, they are very comfortable kuwa na yeye. Na a lot of times wanasemaga, "Mbona umefanya hivyo?" It's the right thing to do. It is kabisa the right thing to do. Yani nisipoongea na Zuchu kama yeye ndio na watoto wangu Tanzania. Does it make sense?
Okay.
Nakumbuka ulizungumzia kujiweka karibu na wazazi wenza wa msanii Diamond Platnumz, lakini kwa Hamisa Mobetto imekuwa tofauti, hatujawahi kukuona ukiwa karibu naye. Hii imekaaje labda?
Yani hapo kabisa ndio sijui Diamond mwenyewe atajielezea kama ule mtoto ni wake kama sio ni wake. So for me, I don't know. I don't know.
Lakini wewe ukuona kuna umuhimu wa
I don't know, I don't know, I don't know.
Samahani, tuko nje ya muda kidogo, tunaomba maswali yawe mafupi.
Akiniambia huyu ni mtoto wangu, huyu ni mtoto wangu, nataka juane na hawa, nitamkaribisha. Lakini until then there is no formal communication, so I don't know about it.
Okay, la mwisho Zari.
Yeah.
Naomba swali la mwisho leo kuhusu soft care tafadhali.
Inaonekana kama basi la pili mwisho.
Karibu. La mwisho kabisa leo soft care.
Okay, nitafanya hivi.
Okay.
Ndio ambalo utauliza sasa hivi kuhusu soft care.
Nitaliuliza sasa hivi.
Okay.
Okay.
Respond to that. Let me tell, it's not my place. It's not my place. Sio fasi yangu, so I will not respond to it.
Okay, kuna samahani, kuna swali lingine?
La mwisho kuhusiana na soft care.
Soft care mmeanza kutoa kuanzia kilo 4. Kwa nini? Kwa sababu unajua kuna watoto ambao wanazaliwa premature. Kwenye hili pia nalo mmeliangalia vipi?
Actually, swali zuri sana. Kama ungemsikiliza mkurugenzi wetu wakati anatoa speech, ambayo pia nitajitahidi nitawapatia copy, alielezea akasema tumekuja na product mpya inaitwa Newborn. Ile Newborn kilo zake ni chache zaidi ambazo zitakava wale watoto wadogo wanaozaliwa. Ile itakuwa ni kuanzia kilo 0, 1, 2, 3. Yani itakuwa inakava wale watoto wote ambao wanazaliwa na kilo kubwa na kilo ndogo ambazo hawajafikia bado kuanzia kilo 3 mpaka kilo 6.
Sawa, mimi naomba nimalize na swali moja kwa Zari.
Yes.
Hongera sana, nimekuwa umeenda Umrah.
Asante.
Mashallah, hongera sana.
Asante.
Uko kwenye funga na Shakib ndo mwanaume wako wa kwanza kwenda naye Umra, na why mlienda kukutana Umra baada ya kuona mlikuwa hamko kwenye maelewano?
Asante.
Shakib alikuwa Uganda na ulikuwa South Africa.
Hivyo vitu vinakuwepo. I mean, in all relationships kuna ups and downs vinakuwepo, but I think most of the time how you overcome them is what is important. Lakini yani watu kutopatana in a relationship is very, very common. Lakini hii trip ndio we planned this trip tangu last year. We wanted to go August, hatukwenda. Tukataka kwenda November, hatukwenda. January nikawa busy na shule because tunafanya recruitments for new students in South Africa. Basi ndio tukasema March we can go.
So mlipatana before kukutana Umra.
Yes.
Okay, hongera.
Yes.
Uko kwenye mfungo wa Ramadhan?
Yeah, I'm fasting.
Nice.
Yeah.
Hongera.
Okay, asanteni sana. I hope maswali na majibu yote yamejibiwa vizuri na kila mtu ameridhika, si ndio? Zoezi linalofuata tunataka sorry. Kama tulivyoelezea mwanzoni, tunasaini mkataba mwingine kwa muhula mwingine tena na Zari siku ya leo. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho kimetuleta wote hapa. Kwa hiyo sasa hivi zoezi linalofuata ni Zari na mkurugenzi wa Doicare kwenda kusaini mikataba.
I think Lucy will be able to answer that because kuna discounted prices, especially some of the schools, kuna NGOs which we have partnered with. Wao yani wanakuja kununua soft care pads from us, alafu wanachukulia some of the communities who cannot afford, na wale wamepewa special discounted prices than the actual retail price. So that is how also we are trying to empower the community. Kusema ukienda like this village, there is people who cannot afford. NGOs zinakuja kununua kwa bei ya chini, alafu wao wanaenda kusupply these communities. Yeah.
Naomba niongezee kwenye swali ulomuuliza Zari. Actually tunajua kwamba kuna uhitaji mkubwa sana kwenye jamii, na sisi kama Softcare tumekuwa tukifanya kazi kwa ukaribu sana na sekta ya elimu, sekta ya afya na sekta ya michezo. Nikimaanisha kwamba tumekuwa tukiwasapoti sana wanafunzi katika sekta ya elimu kwa kuwapa sanitary pad au pedi za Zari kama wengi wanavyoziita, na tumekuwa tukiwapa bure. Apart from kutoa bure, tumekuwa pia tukiwapa kwa discounted price ambao ni bei tofauti na ambayo watu wengine wote wanaweza kwenda kununua dukani.
Yeah.
Ile ni bei special kwa ajili ya wanafunzi peke yake. Tukisema katika sekta ya afya, tumejitahidi, tunamsapoti mama na mtoto.
Yeah.
Mama tunampatia pad, mtoto tunampatia diapers za Softcare. Na katika kutoa kwetu, sio kwamba tunaenda kutoa Muhimbili peke yake. Tunaelewa kwamba uhitaji ni mkubwa sana. Muhimbili ni kianzio na ni mwendelezo, lakini pia tutakuwa kwenye mahospitali mengine, na sio tu hospitali, kuna vituo vya watoto yatima.
See. Oh, which one? E.
Yes.
Za asubuhi, salamu alaikum, Ramadan Karim. Naitwa Zarina Hassan, Mama T, famously known kama Mama T Tanzania. Nimepewa nafasi tena ku sign contract, a new contract with Softcare na Doe Care in brackets Kids Tanzania. Nimepewa another chance to sign because I represent the brand vizuri. Na kwanza mimi kama mzazi, I know exactly what it is kukuwa na mtoto bila diapers. Na ndio maana most of the time tumefanya a lot of charity work for kids, Doe Care na Soft Care, because mzazi ukiwa umezaa na huna usaidizi wa diapers, it really becomes a big issue. So mimi kama mzazi nimefanya kazi yangu ku represent the brand, na ndio maana kids tena they taking it upon them to say we need to continue this partnership. Sina mengi la kusema kuliko to say we have a new product which is for newborn babies, watoto wadogo. Product zetu zilikuwa zinaanzia 5 kgs, the new products zinaanzia 4 kgs. Na hizo ndio products zenye hazipo kwenye market saa hii because ukiangalia diapers zenye ziko market zote zinaanzia kilo kubwa. Sasa kesho ndio tunatoka Muhimbili hospitali, we're doing charity work there, tunaenda kugawa hizo diapers, tunagawa hizo diapers kwa wazazi. It's just a partnership with the hospital to try and see how we empower the community of Tanzania. Nashukuru sana, I thank you so much, Victor, for this chance.
Thank you for believing in me. Thank you for giving me this opportunity to continue the legacy with Soft Care, Doe Care, and our sanitary pads, which also we have done a lot of charity work. Tumegawa hizi soft care pads kwa wanafunzi, because a lot of times our wasichana hawaji shule because they are in a position kusema niko kwa siku zangu, nitaendaje?